Nina mambo makuu matatu au manne, lakini nitazingatia hata matatu kwa sababu muda sio rafiki. Hali tulionayo wanakata ya Ubaruku, kata yetu hii tunasifika sana sana, lakini kata yetu sisi bado ni mbovu. Kwa hiyo mambo yangu matatu nitajikita sana kwenye afya, kwenye elimu na miundombinu. Nazingatia sana afya kwa sababu Ubaruku tupo watu wengi, makabila tofauti tofauti, watu wanatoka mbali, tunasifika sehemu kubwa, lakini ukiangalia wake zetu, mama zetu wanateseka, wanakwenda hospitali, zahanati iko pale, wanakaa kwenye miti. Kwa chama cha wakulima kilivyonipa ridhaa hii, na nyie wananchi mkishanipa ridhaa hii tarehe 29 Oktoba nitalisimamia hilo. Pili, nakuja kwenye elimu. Kata yetu ya Ubaruku ina sekondari tatu, lakini pia tuna changamoto kubwa ya mabweni. Wanafunzi wanakwenda shule, wengine wanatoka mbali, kwenda kurudi, kwenda kurudi, elimu itakuwa ni ngumu. Baadaye wote tutakuwa tunahangaika mtaani. Kwa sababu gani? Kwa hiyo wananchi wa kata Ubaruku, mkinipa ridhaa tarehe 29 mabweni yatakuwepo pale shuleni. La tatu, kwenye miundombinu, chonde chonde wananchi wa kata Ubaruku, Ubaruku yetu hii ni nzuri. Sasa mazingira yetu bado sio mazuri, barabara zetu ni mbaya, Tunapita huko kifuko kinafika maji, watu tunaanza kuruka ruka ruka ruka, inakuwa ni nini? Mimi nasema kama Baraka, nikipata ridhaa tarehe 29, hata kabla sijaenda halmashauri pale, hizi barabara za mtaani kwetu lazima zitengenezwe, kwa sababu tuna wadau wengi, wapo wengi wanatushinda watu binafsi, wakati serikali ipo. Mtu binafsi anachonga barabara mtaani kwake, serikali inashindweje? Chama cha wakulima hakiwezi kushindwa, naamini hakitaweza kushindwa kwa sababu nina mbunge ambaye yuko imara, nina rais ambaye yuko imara na anasimamia haki na anapenda amani. Kwa hiyo wananchi wa Ubaruku, hususan kata hii, mimi sio mwongeaji sana, najua rais ametembea vijijini mote, ameenda ameangalia matatizo yaliyopo kwa wananchi wa hapa. Kwa hiyo yeye atazungumza pia na mbunge wangu atazungumza. Kwa hiyo mimi naomba sana ridhaa mtupe kama chama cha wakulima ili tuweze kutetea wakulima ndani ya nchi hii. Tunapata tabu mno. Kuna sababu gani mkulima ametoka shamba, amevuna mazao yake, yupo kata ya Ubaruku, kwa mfano mashamba yako Mwenda Mtitu, anatoka Mwenda Mtitu anarudi nyumbani kwake, anatozwa ushuru akati ni ndani ya kata hii. Ni kweli? Kwa hiyo hilo swala, tamaa tamaa ya vihela vidogo vidogo, ipo siku vitawatokea puani. Naamini hiyo siku CCM wao wanawaza kuangalia, huyu bwana mdogo kamwili kadogo, mimi mwili wangu huu mdogo, safari hii si mnawaza kuiba, nitawaibieni nyinyi. Na nina uhakika siku hiyo hapa patachimbika. Ni lazima kura zikitimia nitangazwe, hakuna kukwepesha matokeo.
Kwa hiyo wananchi, naombeni sana sana kura zenu kwa Rais Kingunge Ngumbalu Mwiru. Pili, naombeni sana kura kwa mbunge wangu Fatuma Rai. Tatu, nadhani mnanifahamu, naombeni kura zenu zijae kwa wingi kama diwani. Kwanza naamini nimeshaapishwa, ni siku tu nasubiri. Naamini hakuna asiyenijua, na mimi ni mkulima, vile nazurura kwenye mashamba, ona matatizo nayaona. Kwa hiyo pale halmashauri pale mimi nitafanya mnacho nchi wa Kigoma, nitakujeni kuwapa taarifa. Mtasema nyinyi sasa mnataka watupe au hamtaki. Naamini maendeleo kwenye hii kata tunayataka. Haiwezekani tunasifika huko mbali. Ukiwa unaenda wilaya Mbarali hujafika kata ya Ubaruku, hujafika Mbarali. Haya, tunatembea barabara za vumbi. Inawezekanaje? Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu nipo mtoto wenu, nipo kijana wenu, naitika ukiniita, natumwa ukinituma, na pia nagombezeka nikawa nimekosea. Kwa hiyo naombeni sana msikosee. Hivi vyama vingine vinakuja, kwa mfano kama CCM, wanakuja wanatudanganya, tunadanganya. Jamani, tubadilike. Wakulima tupo katika kutetea haki za sisi wanyonge, na mimi ni mnyonge mwenzenu. Naombeni sana sana tusipuuzie siku ya tarehe 29 kwa baba yangu Kingunge. Naombeni sana. Na kwa mgombea mwenza Chumu, naombeni sana. Pia kwa dada yangu Fatuma Rai, naombeni sana jamani, kwa sababu timu hii ni kubwa sana, tuna uwezo. Mimi nikiunguruma kata ya Ubaruku, mbunge anaunguruma wilaya nzima, rais anaunguruma akiwa huko, kwa sababu naye ameshapita. Naamini bado kuapishwa tarehe 29. Kwa hiyo mafiga haya matatu tukiyaungurumisha, najua moto utawaka, serikali itatulia, itasema wakulima wako vizuri. Kwa hiyo naombeni sana, sina mengi kwa sababu ni muda na natamani na bado nina mkutano mwingine nitaufanya. Kwa hiyo kwa leo asanteni sana.